Swala uzalendo ndio litatufanya nchi hii tuendelee kujitawala. Tumeshatawaliwa sana na wazee wetu waliotangulia walipambana dhidi ya watawala waliotawala nchi hii, sisi tukiwa koloni. Malengo ya watawala wale ilikuwa ni kunufaika na rasilimali za humu ndani. Waliondoka nchini na kuacha rasilimali kwa sababu wazee wetu walikuwa na nguvu ya umoja na uchungu wa nchi yao, wakaamua kuweka mapambano mbele na kuwaondoa wakoloni na hatimaye tukapata uhuru. Uhuru huu ndio utatufanya sisi tuendelee kuhudumisha na kujipatia manufaa bila ya watawala. Leo hii tumeona watawala wanarudi kwa sura nyingine. Tumeona watawala wanarudi kwa sura nyingine, na sura nyingine ni kwa kututumia sisi tusiokuwa wazalendo wa nchi hii, kwa kutupatia visentisenti ili kuja kulingiza matakwa yao hapa kwetu, kwa lengo tena rasilimali zetu zirudi tena kama watawaliwa. Sina uhakika kama skauti mko tayari kutawaliwa tena. Sina uhakika kama Skauti Tanzania mko tayari kufungua milango ya wakoloni kurudi tena Tanzania kututawala. Lazima tuwe huru. Lazima sasa tuwe wazalendo. Tulisemee taifa letu, tulilinde taifa letu, tulipiganie kwa maendeleo taifa letu. Tunaweza. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli mara kadhaa kwenye hotuba zake ameendelea kutukumbusha kwamba Watanzania sio watu maskini. Watanzania hatuna sababu ya kukubali tena kuja kutawaliwa. Watanzania tuna rasilimali nyingi. Hizi rasilimali ni za Watanzania. Hata baba wa taifa wakati wa uhai wake alisema hatutakubali kuchimba madini yetu kwa masharti au matakwa ya mtu mwingine wa nchi nyingine, na kama hatuna uwezo wa kuchimba tutayaacha yabaki ndani ardhini, kwenye ardhi yetu mpaka tutakapopata ujuzi. Ndugu wa Tanzania, tumepata ujuzi wa kuchimba rasilimali yetu. Tusikubali mtu yeyote kutoka nje kuja hapa na kutaka kututawala kwa sura nyingine. Lakini tusikubaliane na Mtanzania yeyote anayetumika na hawa kuja hapa Tanzania kuja kuingiza namna yote ile ya kutaka sisi tutawaliwe. Skauti moto, skauti moto, skauti moto. Ni muhimu sasa kwa wizara zetu zote mbili, Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kuweka mkakati wa kuhakikisha kwamba matawi ya skauti yanakuwepo kwenye shule za msingi, shule za sekondari na vyuo vikuu. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, wakuu wa mikoa wa wilaya ndio walezi wa skauti katika maeneo yao, lakini sasa hawatekelezi wajibu wao. Na mskauti mkuu ameeleza hapa kwamba wako, ingawa amesema baadhi, baadhi, lakini nataka niseme ni wengi mno ukilinganisha na idadi yao. Bado hawajui kama skauti ni chombo kinacholelewa na wao. Leo tuna mkuu wa mkoa wa Dodoma kwa niaba ya wakuu wa mikoa wote. Nilitarajia pia hata mkuu wa wilaya mmoja angalau hapa Dodoma tungekuwa naye. Sasa niwaelekeze wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ambao ndio walezi wa skauti Ofisi yangu, ofisi ya Waziri Mkuu ambayo pia ina kitengo cha maafa, kitengo ambacho kinapata ushirikiano mzuri sana na Scout Tanzania kwenye matukio mbalimbali. Nahitaji kujua idadi ya Scout waliounganishwa pamoja walioko kwenye mkoa kwa kukusanya takwimu za kwenye wilaya zote Tanzania. Itanisaidia sana ninapokwenda kufanya ziara kwenye mkoa wote, wilaya yoyote, na hasa kwenye ziara zangu ninapokuta Scout, nione kwamba jeshi moja kati ya majeshi ya ulinzi lipo ambalo ni Scout. Scout moto, Scout moto.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.